Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda salama na kurudi salama. Na kikubwa ambacho pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumekwenda tumerudi na matokeo mazuri ambayo yanafanya club kwenda kwenye hatua inayofuata ya makundi, kitu ambacho kilikuwa ni ndoto ya wanayanga kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wachezaji, technical bench pamoja na management ambayo ilikuwa kule kwa ajili ya safari nzima ya Tunis ambayo kiukweli inakuja kuleta mafanikio makubwa kwenye timu yetu katika kipindi hiki ambacho tuna mahitaji makubwa ya watu kuona timu yao wanafanya vizuri kimataifa. Tukumbuke mwaka jana klabu imefanya vizuri ndani, kuchukua makombe matatu. Mwaka huu tumeanza pia kuchukua ngao, lakini imekuwa ndoto ya wanayanga kuona timu yao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tumekwenda kwenye Champions League, tukatoka kwenye hatua ya round ya pili, na baada ya hapo tuka qualify sasa kwenda kwenye CAF Confederation knockout stage pia ambayo mchezo dhidi ya Club Africain ambao ulifanyika Tanzania na second leg kufanyika Tunis. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuka sasa kwenda kwenye hatua inayofuata ya makundi. Haikuwa rahisi, wote mnajua na nyinyi ni mashahidi. Tulipata draw nyumbani na tukalazimika kwenda kutafuta matokeo away na kupata matokeo away kwenye ardhi ya Tunisia ambayo nafikiri nyinyi mtakuwa na record nzuri. Hakuna klabu ya Tanzania imeshawahi kushinda North Africa katika mashindano haya kwa dakika 90. Kwa hiyo either ilikuwa tuweze kushinda dakika 90 au tuende kwenye penalty shootout au tutolewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ya safari yalikuwa yamepangwa vizuri kwa sababu tuliondoka hapa naweza kusema wiki moja kabla ya mchezo wenyewe. Mapendekezo ya mwalimu yalikuwa ni kupata nafasi ya timu kutrain pale Tunisia. Kwa hiyo tukaitoa timu katika jiji la Tunis tukapeleka katika mji mdogo wa Sousse ambao ulikuwa jirani na Tunis kuweza kupata utulivu, lakini pia kufanya mazoezi kwa ajili ya kuiandaa timu. Siku mbili kabla ya mchezo, kwa maana siku ya Jumatatu tukaileta timu Tunis kwa ajili ya kupata atmosphere environment ambayo tutacheza, na siku ya Jumatano kucheza mchezo ambao kwetu ulikuwa ni muhimu sana. Niseme tu maandalizi yalikuwa ni mazuri kama nilivyotoka kuzungumza, na tukaweza kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Tunis kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yetu, lakini pia historia ya klabu ya Tanzania kushinda katika ardhi ile. Mchezo ulikuwa ni very technical na tactical level ilikuwa iko juu. Kitazama jinsi Club Africain walivyocheza hapa, haikuwa timu ambayo tumeenda kucheza nayo kule. It was a different team kabisa. Hapa walikuja na mission ya kuzuia na kupata matokeo ya pacha ugenini, lakini walikuwa na plan ya kwenda kuattack zaidi wakiwa nyumbani, na walikuwa tofauti kabisa na jinsi walivyocheza hapa. So unaweza ukaangalia michezo hii katika level ya kimataifa inachezwa katika discipline ya hali ya juu. Mtu anakuja away anacheza kwa ajili ya kujilinda, akienda nyumbani anakuwa na pressure kubwa ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo tulidiscuss na walimu na wakatupa plan yao, tuambia sisi hatutakaa nyuma. Tukikaa nyuma mechi hiyo itakuwa hatari zaidi kwetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa focused 100%, lakini tunahitaji kushambulia na sisi tutakapopata nafasi. Kwa hiyo naweza kusema kabla ya mchezo, almost one hour kabla ya mchezo, kulikuwa kuna atmosphere ya hali ya juu ya ushangiliaji wa mashabiki wa Club Africain kwa ajili ya kuimotivate timu yao. Na hata mchezo ulivyoanza, plan ilikuwa ni hiyo ya kwamba watu push kwa hali ya juu na support ya mashabiki wao. Lakini nataka niwapongeze, nichukue nafasi hii kuwapongeza technical bench kwa plan nzuri waliokuja nayo, lakini pia commitment ya wachezaji wetu kwenye mchezo huu. The commitment was at the highest level. 90 minutes wachezaji wote, kikosi kizima kilikuwa kinakimbia, they were running around, walikuwa wanakaba kwa pamoja na walikuwa wanashambulia kwa pamoja.
Okay, Rais.
Mwisho wa siku game plan imefanya kazi vizuri na tumeweza kupata matokeo, kupata ile goli, lakini pia kucheza vizuri kwa discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Coach Nabi pamoja na benchi lake la ufundi, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wetu. Hao ndio mashujaa katika mchezo wetu wa juzi. Wa commitment level yao ilikuwa iko juu na wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza kwa ajili yao kama wachezaji, lakini namba mbili kwa ajili ya timu kwa maana ya klabu ya Young Africans na mashabiki wao ambao wako nyuma yao, na tatu pia kwa ajili ya nchi, kwa maana sasa Kuwa na klabu mbili ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, tunajihakikishia nafasi kwenye mashindano yajayo kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nawapongeza wote, lakini pia bila kusahau watu wote ambao walikuwa nyumbani kuiombea timu yao, dua zao zimekubaliwa. Watu walikuwa wanaiombea klabu ifanye vizuri, naamini mamilioni ya Watanzania na Wanayanga wameiombea klabu yao. Tunawashukuru sana, bila wao na sisi tusingekuwa na nguvu. Wako watu waliotuombea, wako watu ambao walitupa maneno ya nguvu, ya kututia nguvu, na maneno pia ambayo yalikuwa yanatupa sisi moral kwa ajili ya kutafuta ushindi. Yako ambayo yalikuwa yanatoka in a positive way ya kutupa nguvu, yako pia ambayo yalikuwa yanatu criticize kwamba hatutaweza kuvuka na nini, na safari yetu imefika mwisho. Na hizo pia ni kauli ambazo naweza kusema watu wanaweza kuzichukulia kwa ubaya, lakini sisi kwetu ni changamoto. Hizo zinatupa sisi nguvu na ari ya kupigana zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wote kwa ujumla wenu, na klabu imerudi. Focus yetu sasa ni mashindano ya ndani ambayo tutacheza mechi na Kagera siku ya Jumapili. Muda ni mchache sana. Leo Ijumaa tunazungumzia sasa hivi saa 9, klabu ndio imefika, timu ndio imefika, lakini natakiwa pia iende Mwanza na mchezo ni Jumapili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutajiandaa na focus ya wachezaji itarudi hapa. Mashindano ya kimataifa tena yatarudi February 10 na mpaka March 31 kwa ajili ya group stage. Tutakuwa tayari kwa wakati huo kuboresha yale maeneo ambayo yatakuwa yanahitaji maboresho. Nawashukuru sana, niwatakie siku njema.